Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Swahili ebook before it's gone.
In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Swahili. Hi everybody, my name is Getty. Welcome to the 800 Core Swahili Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Swahili. But there is a twist. With each new lesson in this series, we will include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you've learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at SwahiliPod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Swahili. Okay, let's get started. First is vunja, break. Vunja, vunja, break. Nilivunja sahani moja yangu nikiosha vyombo. I broke one of my plates while washing the dishes. Nilivunja sahani moja yangu nikiosha vyombo. Kidonda, cut. Kidonda, kidonda, cut. Mvulana alianguka na ana kidonda cha kina kwa mguu wake. The boy fell and has a deep cut on his leg. Mvulana alianguka na ana kidonda cha kina kwa mguu wake. Mteguko, sprain. Mteguko, mteguko, sprain. Mwanariadha aliteguka kwa kifundo cha mguu. The athlete sprained his ankle. Mwanariadha aliteguka kwa kifundo cha mguu. Microwave, microwave oven. Microwave, microwave, microwave oven. Kifaa cha jikoni kinachofanya kazi kuwa rahisi zaidi ni microwave. The most convenient kitchen appliance is the microwave oven. Kifaa cha jikoni kinachofanya kazi kuwa rahisi zaidi ni microwave. Friji, refrigerator. Friji, friji, refrigerator. Mwanamume aliye na njaa anatafuta chakula kwenye friji. The hungry man is looking for food in the refrigerator. Mwanamume aliye na njaa anatafuta chakula kwenye friji. Kifyonza, vacuum cleaner. Kifyonza, kifyonza, vacuum cleaner. Kifyonza hiki kimekimya sana. This vacuum cleaner is very quiet. Kifyonza hiki kimekimya sana. Jasho, sweat. Jasho, jasho, sweat. Uso wangu hutoka jasho ninapokula chakula cha pilipili. My face sweats when I eat very spicy foods. Uso wangu hutoka jasho ninapokula chakula cha pilipili. Kuingia, check in. Kuingia, kuingia, check in. Kuingia ni wakati mgani? What time is check-in? Kuingia ni wakati mgani? Nambari ya chumba, room number. Nambari ya chumba. Nambari ya chumba.
Room number. Nambari ya chumba ni 514. Your room number is 514. Nambari ya chumba ni 514. Ufunguo wa mlango. Room key. Ufunguo wa mlango. Ufunguo wa mlango. Room key. Usipoteze ufunguo wa mlango. Don't lose your room key. Usipoteze ufunguo wa mlango. Simu ya kuamsha. Wake up call. Simu ya kuamsha. Simu ya kuamsha. Wake up call. Jambo, ningetaka simu ya kuamsha saa 12 kasoro robo asubuhi. Hi, I'd like a wake up call at 15 minutes to 6 in the morning. Jambo, ningetaka simu ya kuamsha saa 12 kasoro robo asubuhi. Kutoka. Check out. Kutoka. Kutoka. Check out. Tafadhali toka kabla ya saa 4 asubuhi. Please check out before 10 a.m. Tafadhali toka kabla ya saa 4 asubuhi. Nyepesi. Light. Nyepesi. Nyepesi. Light. Rangi nyepesi zinakufananisha vizuri sana. Light colors really suit you well. Rangi nyepesi zinakufananisha vizuri sana. Dhahabu. Gold. Dhahabu. Dhahabu. Gold. Ninataka kibeti cha rangi ya dhahabu. I want a gold colored purse. Ninataka kibeti cha rangi ya dhahabu. Waridi. Pink. Waridi. Waridi. Pink. Utamu wa rangi ya waridi unawekwa kwenye keki ya strawberry ndio niupendao zaidi. The pink frosting on a strawberry cake is my favorite. Utamu wa rangi ya waridi unaowekwa kwenye keki ya strawberry ndio niupendao zaidi. Fedha. Silver. Fedha. Fedha. Silver. Kalamu ya rangi ya fedha huonekana ghali. The silver colored pen looks expensive. Kalamu ya rangi ya fedha huonekana ghali. Mchanga. Beige. Mchanga. Mchanga. Beige. Rangi ya mchanga ni rangi inayofanana na krimu ikiwamo na madoadoa madogo ya njano. Beige is a pale cream color with a yellowish tint. Rangi ya mchanga ni rangi inayofanana na krimu ikiwamo na madoadoa madogo ya njano. Fuu. Raspberry. Fuu. Fuu. Raspberry. Wakati mwingine kuna wadudu kwenye fuu. There are sometimes worms in the raspberries. Wakati mwingine kuna wadudu kwenye fuu. Kukohoa. Cough. Kukohoa. Kukohoa. Cough. Amekuwa akikohoa usiku kucha. She has been coughing all night.
Amekuwa akikohoa usiku kucha. Kitunguu saumu, garlic. Kitunguu saumu. Kitunguu saumu, garlic. Onjo na harufu ya kitunguu saumu ndizo umaarufu wake. The taste and odor of garlic are its cooking trademarks. Onjo na harufu ya kitunguu saumu ndizo umaarufu wake. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at SwahiliPod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Kwaheri! In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Swahili. Hi everybody, my name is Getty. Welcome to the 800 Core Swahili Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Swahili. But there is a twist. With each new lesson in this series, we will include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at SwahiliPod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Swahili. Okay, let's get started. First is toa, take out. Toa, toa, take out. Unaweza toa uchafu tafadhali? Can you take out the trash, please? Unaweza toa uchafu tafadhali? Mhudumu, waiter. Mhudumu, mhudumu, waiter. Mhudumu, niwie radhi. Waiter, excuse me. Mhudumu, niwie radhi. Tangazo la hali ya anga. Weather report. Tangazo la hali ya anga. Tangazo la hali ya anga. Weather report. Angalia tangazo la hali ya anga kabla ya kwenda kusafiri na mashua. Check the weather report before going sailing. Angalia tangazo la hali ya anga kabla ya kuenda kusafiri na mashua. Celsia, Celsius. Celsia, Celsia, Celsius. Joto ya leo ni digrii 30 Celsia. Today's temperature is 30 degrees Celsius. Joto ya leo ni digrii 30 Celsia. Onyesho la televisheni, TV show. Onyesho la televisheni. Onyesho la televisheni, TV show. Onyesho la televisheni alipendalo zaidi liko leo usiku. Her favorite TV show is on tonight. Onyesho la televisheni alipendalo zaidi liko leo usiku. Dunguda, jogging. Dunguda, dunguda, jogging. Nimepoteza kilo 3 tangu nianze kudunguda. I have lost 3 kilograms since I started jogging. Nimepoteza kilo 3 tangu nianze kudunguda. Chakula cha haraka, fast food. Chakula cha haraka. Chakula cha haraka, fast food. Mimi hutamani chakula cha haraka baada ya muda mrefu. I crave fast food every once in a while. Mimi Hutamani chakula cha haraka baada ya muda mrefu. Bustani, park. Bustani, bustani, park. Viwanja vya bustani lazima vitunzwe vyema. Parks should be well taken care of. Viwanja vya bustani lazima vitunzwe vyema. Taa za barabarani, traffic light. Taa za barabarani. Taa za barabarani, traffic light. Kwa usalama wako, tazama taa za barabarani. For your safety, check the traffic lights. Kwa usalama wako, tazama taa za barabarani. Alama, sign. Alama. Alama. Sign. Simama unapoona alama ya kusimamisha. Stop when you see the stop sign. Simama unapoona alama ya kusimamisha. Njia ya chini ardhini. Subway. Njia ya chini ardhini. Njia ya chini ardhini. Subway. Mimi huchukua njia ya chini ardhini kwenda afisini. I take the subway to the office. Mimi huchukua njia ya chini ardhini kwenda afisini. Stesheni ya treni, train station. Stesheni ya treni. Stesheni ya treni, train station. Samahani, stesheni ya treni iko wapi? Excuse me, where is the train station? Samahani, stesheni ya treni iko wapi? 500, 500. 500. 500. 500. Kuna wafanyikazi 500 wanaofanya kazi katika kampuni yetu. There are 500 employees working in our company. Kuna wafanyikazi 500 wanaofanya kazi katika kampuni yetu. 999, 999. 999. 999. 999. Tulinunua viti 999 vya tukio hilo. We bought 999 chairs for the event. Tulinunua viti 999 vya tukio hilo. 101, 101. 101. 101. 101. Alama zangu zilikuwa 101. My score was 101. Alama zangu zilikuwa 101. 400, 400. 400. 400. 400. Aliniazima shilingi 400. He lent 400 shillings to me. Aliniazima shilingi 400. 900, 900. 900. 900. 900. Chombo hicho kina miaka 900. The antique was 900 years old. Chombo hicho kina miaka 900. Inchi, inch. Inchi. Inchi. Inch. Nimenunua runinga ya inchi 40 ya skrini bapa. I just bought a 40-inch flat screen television. Nimenunua runinga ya inchi 40 ya skrini bapa.
Kilogramu, kilogram. Kilogramu, kilogramu, kilogram. Kilogramu moja ni gramu 1,000. 1 kilogram is 1,000 grams. Kilogramu moja ni gramu 1,000. Sentimita, centimeter. Sentimita, sentimita, centimeter. Ninahitaji godoro la upana wa sentimita 10. I need a 10 centimeter thick mattress. Ninahitaji godoro la upana wa sentimita 10. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at SwahiliPod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Kwaheri!
Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now.
I'm sorry.
Samahani. Samahani.
Thank you.
Asante. Asante.
Don't worry.
Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi.
It's okay.
Sawa. Sawa.
Really?
Kweli. Kweli.
Nice to meet you.
Nina furaha kukutana nawe. Nina furaha kukutana nawe.
What time is it?
Je, ni saa ngapi? Je, ni saa ngapi?
Please?
Tafadhali. Tafadhali.
Please forgive me.
Naomba msamaha. Naomba msamaha.
I really appreciate it.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
I don't understand.
Sielewi. Sielewi.
It's difficult.
Ni mgumu. Ni mgumu.
Make yourself at home.
Hisi uko nyumbani. Hisi uko nyumbani.
Hello.
Jambo. Jambo.
Good morning.
Habari za asubuhi. Habari za asubuhi.
Good afternoon.
Habari za mchana. Habari za mchana.
Good evening.
Habari za jioni. Habari za jioni.
Good night.
Lala salama. Lala salama.
Sorry to keep you waiting.
Samahani kwa kungoja. Samahani kwa kungoja.
How are you?
Uhali gani? Uhali gani?
How have you been?
Umeshindaje? Umeshindaje?
I'm good.
Mi mzima.
Mi mzima.
This is for you.
Hili ni lako. Hili ni lako.
You're welcome.
Karibu. Karibu.
What's your phone number?
Nambari yako ya simu ni? Nambari yako ya simu ni?
How old are you?
Una miaka ngapi? Una miaka ngapi?
Where are you from?
Ulizaliwa wapi? Ulizaliwa wapi?
Where do you live?
Unaishi wapi? Unaishi wapi?
What is it?
Ni nini? Ni nini?
Awesome.
La haula. La haula.
Delicious.
Ni tamu. Ni tamu.
I like it.
Naipenda. Naipenda.
I don't like it.
Siipendi. Siipendi.
Help.
Nisaidie. Nisaidie.
Are you all right?
Figo. Figo.
Long time no see.
Siku nyingi sijakuona. Siku nyingi sijakuona.
Once again, please.
Rudia tafadhali. Rudia tafadhali.
Slower, please.
Polepole tafadhali. Polepole tafadhali.
Ready to start?
Tayari kuanza? Tayari kuanza?
Can you come back later?
Je, waweza rudi baadaye? Je, waweza rudi baadaye?
Sorry, we're completely booked.
Samahani, tuna miadi tayari. Samahani, tuna miadi tayari.
We'll give you a call.
Tutakupigia simu. Tutakupigia simu.
I'll leave it up to you.
Nitakuachia. Nitakuachia.
Is the water too cold?
Je, maji ni baridi sana? Je, maji ni baridi sana?
Is this your first time with us?
Ni wakati wako wa kwanza kuwa na sisi? Ni wakati wako wa kwanza kuwa na sisi?
It takes 3 to 5 business days.
Inachukua masiku 3 hadi 5 ya biashara. Inachukua masiku 3 hadi 5 ya biashara.
Could I have a statement, please?
Waweza nipa taarifa tafadhali? Waweza nipa taarifa tafadhali?
I'd like to exchange money.
Ningelipenda kugeuza pesa. Ningelipenda kugeuza pesa.
I'd like to make a withdrawal.
Ningelipenda kutoa pesa. Ningelipenda kutoa pesa.
I'd like to make a deposit.
Ningelipenda kustakabadhi pesa. Ningelipenda kustakabadhi pesa.
Sign here, please.
Tia sahihi hapa hivi. Tia sahihi hapa hivi.
In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Swahili. Hi everybody, my name is Getty. Welcome to the 800 Core Swahili Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Swahili. But there is a twist. With each new lesson in this series, we will include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you've learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at SwahiliPod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Swahili. Okay, let's get started. First is vunja, break. Vunja, vunja, break. Nilivunja sahani moja yangu nikiosha vyombo. I broke one of my plates while washing the dishes. Nilivunja sahani moja yangu nikiosha vyombo. Kidonda, cut. Kidonda, kidonda, cut. Mvulana alianguka na ana kidonda cha kina kwa mguu wake. The boy fell and has a deep cut on his leg. Mvulana alianguka na ana kidonda cha kina kwa mguu wake. Mteguko, sprain. Mteguko, mteguko, sprain. Mwanariadha aliteguka kwa kifundo cha mguu. The athlete sprained his ankle. Mwanariadha aliteguka kwa kifundo cha mguu. Microwave, microwave oven. Microwave, microwave, microwave oven. Kifaa cha jikoni kinachofanya kazi kuwa rahisi zaidi ni microwave. The most convenient kitchen appliance is the microwave oven. Kifaa cha jikoni kinachofanya kazi kuwa rahisi zaidi ni microwave. Friji, refrigerator. Friji, friji, refrigerator. Mwanamume aliye na njaa anatafuta chakula kwenye friji. The hungry man is looking for food in the refrigerator. Mwanamume aliye na njaa anatafuta chakula kwenye friji. Kifyonza, vacuum cleaner. Kifyonza, kifyonza, vacuum cleaner. Kifyonza hiki kimekimya sana. This vacuum cleaner is very quiet. Kifyonza hiki kimekimya sana. Jasho, sweat. Jasho, jasho, sweat. Uso wangu hutoka jasho ninapokula chakula cha pilipili. My face sweats when I eat very spicy foods. Uso wangu hutoka jasho ninapokula chakula cha pilipili. Kuingia, check in. Kuingia, kuingia, check in. Kuingia ni wakati mgani? What time is check-in? Kuingia ni wakati mgani? Nambari ya chumba, room number. Nambari ya chumba, Nambari ya chumba. Room number. Nambari ya chumba ni 514. Your room number is 514. Nambari ya chumba ni 514. Ufunguo wa mlango. Room key. Ufunguo wa mlango. Ufunguo wa mlango. Room key. Usipoteze ufunguo wa mlango. Don't lose your room key. Usipoteze ufunguo wa mlango. Simu ya kuamsha. Wake up call. Simu ya kuamsha. Simu ya kuamsha. Wake up call. Jambo, ningetaka simu ya kuamsha saa 12 kasoro robo asubuhi. Hi, I'd like a wake up call at 15 minutes to 6 in the morning. Jambo, ningetaka simu ya kuamsha saa 12 kasoro robo asubuhi. Kutoka. Check out. Kutoka. Kutoka. Check out. Tafadhali toka kabla ya saa 4 asubuhi. Please check out before 10 a.m. Tafadhali toka kabla ya saa 4 asubuhi. Nyepesi. Light. Nyepesi. Nyepesi. Light. Rangi nyepesi zinakufananisha vizuri sana. Light colors really suit you well. Rangi nyepesi zinakufananisha vizuri sana. Dhahabu. Gold. Dhahabu. Dhahabu. Gold. Ninataka kibeti cha rangi ya dhahabu. I want a gold colored purse. Ninataka kibeti cha rangi ya dhahabu. Waridi. Pink. Waridi. Waridi. Pink. Utamu wa rangi ya waridi unawekwa kwenye keki ya strawberry ndio niupendao zaidi. The pink frosting on a strawberry cake is my favorite. Utamu wa rangi ya waridi unaowekwa kwenye keki ya strawberry ndio niupendao zaidi. Fedha. Silver. Fedha. Fedha. Silver. Kalamu ya rangi ya fedha huonekana ghali. The silver colored pen looks expensive. Kalamu ya rangi ya fedha huonekana ghali. Mchanga. Beige. Mchanga. Mchanga. Beige. Rangi ya mchanga ni rangi inayofanana na krimu ikiwamo na madoadoa madogo ya njano. Beige is a pale cream color with a yellowish tint. Rangi ya mchanga ni rangi inayofanana na krimu ikiwamo na madoadoa madogo ya njano. Fuu. Raspberry. Fuu. Fuu. Raspberry. Wakati mwingine kuna wadudu kwenye fuu. There are sometimes worms in the raspberries. Wakati mwingine kuna wadudu kwenye fuu. Kukohoa. Cough. Kukohoa. Kukohoa. Cough.
Amekuwa akikohoa usiku kucha. She has been coughing all night. Amekuwa akikohoa usiku kucha. Kitunguu saumu, garlic. Kitunguu saumu. Kitunguu saumu, garlic. Onjo na harufu ya kitunguu saumu ndizo umaarufu wake. The taste and odor of garlic are its cooking trademarks. Onjo na harufu ya kitunguu saumu ndizo umaarufu wake. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at SwahiliPod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Kwaheri!
Hamjamboni, mimi ni Medina. Sherehe ya sikukuu ya mwaka mpya wa Kiislamu huwakumbusha wafuasi wa dini wa Kiislamu wakati Nabii Muhammad alihama kutoka Mecca kuelekea Medina. Wakati huu unajulikana kama mwaka wa Hegira. Waumini huswali, kusoma Koran na kujirudia kwa utulivu kuhusu Hegira. Tarehe ya kusherehekea sikukuu hii huwa tofauti kila mwaka. Fundisho hili litakufanya kujua jinsi Waislamu nchini Kenya husherehekea sikukuu hii. Je, unajua mwezi wa kwanza wa mwaka wa Kiislamu unaitwaje? Tutaonyesha jibu la swali hili mwishoni mwa video hii. Waislamu hutumiana kadi za mwaka mpya wa Kiislamu na kutakiana kila la heri. Wao huenda kwa msikiti na kukariri Koran takatifu pamoja na kuswali. Ibada hii huongozwa na imamu. Mwaka mpya hungojewa kwa hamu. Watu wengine hukaa msikitini hadi usiku wa manane. Waislamu hufunga kukula na kunywa mchana katika siku za 9, 10 na 11 Muharram. Wakati huu misikiti hupeana mlo wa bure wakati wa usiku. Waislamu huungana kwa vikundi vikubwa kama njia ya kuhusika katika kufanya jambo la busara kama vile kusafisha njia za miji na kuandaa michezo kama mojawapo ya njia ya kusherehekea. Waislamu hukusanyika pamoja na kutembea kwa mwendo wa kijeshi wakati wa usiku ili kukaribisha mwaka mpya. Wao huimba nyimbo za kumsifu Mungu wakiwa wamevalia nguo za kale. Hawana ruhusa ya kuongea, kula ama kunywa wakati wa safari yao. Kusudio lao la kutembea kwa unyamavu ni kutaka kuwatia watu moyo kwa kuswali na kumshukuru Allah kwa kuwalinda na kuwapa fanaka. Waislamu wengine hupeana sadaka ya chakula ili kushukuru Mwenyezi Mungu kwa mapato yao. Sikukuu ya Kiislamu ya mwaka mpya sio sikukuu ya kitaifa nchini Kenya, lakini biashara na makampuni za Kiislamu zinaweza kosa kufunguliwa. Kuna uwezekano wa msukumano kwa misikiti hasa jioni na usiku. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unajua mwezi wa kwanza wa mwaka wa Kiislamu unaitwaje? Mwezi wa kwanza wa Kiislamu unaitwa Muharram. Mwaka huu una miezi 12 na siku 354, kinyume na mwaka wa kawaida ulio na siku 364 na robo. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, kulingana na dini za nchi yako, kuna sikukuu ngapi za mwaka mpya za kidini na zisizo za kidini? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com, kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwa heri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya muziki nchini Kenya hufanyika jijini Nairobi katika jumba kuu la mikutano la kimataifa la Kenyatta lililoko katika barabara ya Harambee. Tamasha hii hutendeka mwezi wa 8 wa kila mwaka, wakati ambapo sekta ya burudani huvuma sana.
Wachezaji muziki tofauti hujitokeza na vile vile mashabiki wao. Somo hili litakujulisha jinsi Wakenya husherehekea sikukuu hii ya muziki. Je, unajua wafadhili wakuu wa tamasha hili ni akina nani? Tutaonyesha jibu la swali hili mwishoni mwa video hii. Wizara ya Mambo ya Kinyumbani na Urithi wa Nchi huandaa sherehe za muziki wa kinyumbani ambapo hakuna uhusiano wowote na mashule. Vitengo vya serikali na vilabu vya nyumbani, mashirika ya kiserikali ndio wahusika wakuu wa tukio hili. Wao huandaa dansi za kitamaduni, muziki wa kale na pia sarakasi. Mabingwa wa muziki kutoka shule za msingi, upili na vyuo vikuu kutoka sehemu mbalimbali nchini hufanya vitengo kadhaa za muziki na dansi. Vitengo hizi ni kama kipande cha usanii cha kujitungia, nyimbo za kale, nyimbo za pamoja ama kwaya na vipande asili za muziki. Tukio hili la wanafunzi huwa limetayarishwa na Wizara ya Elimu nchini. Washindi katika tamasha hii hufanya maonyesho ya usanii wao mbele ya Rais wa Kenya katika Ikulu. Kazi yao hutuzwa taji ya kwaya ya mwaka ya utamaduni nchini Kenya na hualikwa kutumbuiza umati kila wakati kuna sherehe za sikukuu ya kitaifa. Wakati wa tamasha hii ya muziki wa Kikenya, chakula cha asili kutoka kabila au kundi tofauti nchini Kenya huonyeshwa. Mikahawa tofauti pia hufanya maonyesho ya chakula cha kimataifa kinachotambulika ili kwenda pamoja na muziki. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unajua wafadhili wakuu wa tamasha hili ni akina nani? Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya Mambo ya Nyumbani na Urithi wa Kitaifa ndio wafadhili wakuu wa tamasha hili. Kama tunavyoona katika maelezo haya, serikali huhusika kwa njia kubwa hata ingawa mashirika ya kibinafsi pia huhusika. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, kuna tamasha kama hili la kila mwaka nchini mwenu? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwaheri.
Want to transform your driving time into language learning time? How much time do you spend in your car every day? 30 minutes? More than an hour? Why not put this huge amount of time to good use? Instead of just listening to the radio during your daily commute, you could be learning a new language instead. Here are 3 easy methods for learning a language in your car. You can put them to use right away with the help of our language learning program. First, you can listen to fun audio lessons by real teachers. Listening to lessons while in the car allows you to focus on the road as you listen and learn. In every one of our 3 to 15-minute lessons, our teachers teach you conversations, new phrases, and cultural points. Audio is the only learning medium that lets you learn and drive safely at the same time, so take advantage of all our audio lessons available. Second, you can set your lessons on autoplay and go hands-free. Our autoplay feature lets you keep your hands on the wheel without even reaching for your device. Just set your lessons to autoplay one by one with our innovative Language 101 app and never have to interrupt your focus on driving to switch to a new lesson. Third, you can repeat out loud and speak from your very first lesson. You want to speak a new language too, right? Well, you'll start learning conversations minutes into your lessons. All you have to do is listen and repeat out loud. Our teachers take you step by step through all of the words, phrases, translations, and grammar points. You're even prompted to speak out loud and repeat. The result? You understand it all and can speak your new language. Turn your commute into language learning time and have fun at the same time. Learning doesn't have to be a big commitment, like signing up for a college class. It can be fun and easy. In fact, it's as easy as pressing play. Our language learning programs will do the work for you. And with the exposure you get while driving on your daily commute, you'll be speaking and understanding real-life language quickly. The best part? You can finally learn without even changing your schedule. So if you're ready to finally learn a new language the fast, fun, and easy way, sign up for your free lifetime account by clicking on the link in the description. Signing up takes less than 30 seconds, and you'll start speaking from your very first lesson.
If you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a new language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye!
Hamjamboni, mimi ni Medina. Hi everybody, I'm Medina. Welcome to SwahiliPod101.com's Kiswahili kwa dakika tatu, the fastest, easiest, and most fun way to learn Swahili. This lesson will be all about nambari. That's right, that means numbers. First, we'll learn the numbers from 1 to 10. They're not difficult at all, and this lesson will only take 3 minutes. Kwa dakika tatu tu. Are you ready? Let's start. Moja, moja, mbili, mbili, tatu, tatu, nne, nne, tano, tano, sita, sita, saba, saba, nane, nane, tisa, tisa, kumi, kumi. Okay, now repeat after me. I'll say the numbers and give you time to repeat each one. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Great job! If you're wondering what comes before moja, namely 0, it is sufuri in Swahili. Sufuri. It's quite easy to remember, right? Now, there's no need to panic if your new Kenyan friend asks for your cell phone number. Let's practice how you'll say it. We'll use the phrase nambari yangu ni, which means my number is. Nambari yangu ni 0723487 965. Can you read it by yourself? 0723487 965. Perfect. Now it's time for Medina's insights. Kenyans consistently pronounce these numbers as they appear, so it's easy to master them. These numbers are used to name other bigger numbers, so this saves you the energy of having to start over again. Keep at it, because the advantages of mastering these first 10 numbers will become clear as we continue our lessons. Do you know the Swahili word for 100? In the next lesson, we are going to learn the numbers 11 to 100 in Swahili. Before jumping in, be sure to practice the numbers we learned in this lesson, from moja to kumi. Tuonane! Hamjamboni, mimi ni Medina. Hi everybody, I'm Medina. Welcome to SwahiliPod101.com's Kiswahili kwa dakika tatu, the fastest, easiest, and most fun way to learn Swahili. In the last lesson, we learned the numbers 1 to 10. Do you still remember? Let's go through them once more. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. And now, let's continue from 11. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19. Okay, now repeat after me. I'll say the numbers and give you time to repeat each one. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. And lastly, 100, 100. All these numbers take a ni at the end, except for mia, meaning 100. This is an easy way to remember these numbers. The last thing to learn in this lesson is how to form compound numbers above 20. This is also super easy. Take the tens and simply add the numbers you learned in the first lesson. Let's take a look at 11. 11. You can do the same with other numbers. Now, do you realize the advantage of mastering the first numbers you learned in the previous lesson? Moving on. 20 and other multiples of 10 take different names. Let's go through them. Ishirini, ishirini, thelathini, thelathini, arobaini, arobaini, hamsini, hamsini, sitini, sitini, sabini, sabini, themanini, themanini, tisini, tisini. And lastly, 100, 100. All these numbers take a ni at the end, except for mia, meaning 100. This is an easy way to remember these numbers. The last thing to learn in this lesson is how to form compound numbers above 20. This is also super easy. Take the tens and simply add the numbers you learned in the first lesson. Let's try it out. How would you say 38 in Swahili? Let's take it step by step. 30 is thelathini, and then add 8, nane. In between thelathini and nane is the conjunction na, meaning and, to join them. Thelathini na nane. It's as simple as that. Let's try another one, like 72. First, take 70, sabini, and then add 2, mbili, to get sabini na mbili. Now, it's time for Medina's insights. When you want to count beyond 100, you can use the same basic logic as with the numbers above 10. Just add the word mia moja, 100, in front of the tens. For example,
167 is
167. 167. The next time you have trouble sleeping, try counting sheep in Swahili and see how far you can get. Would you like to go on a shopping trip in Kenya? In the next lesson, we'll get to practice the numbers by talking about prices. I'll be waiting for you in the next Kiswahili kwa dakika tatu lesson. Tuonane! Hamjamboni, mimi ni Medina. Hi everybody, I'm Medina. Welcome to SwahiliPod101.com's Kiswahili kwa dakika tatu, the fastest, easiest, and most fun way to learn Swahili. In the last lesson, we learned the phrase, Hii ni pesa ngapi? How much is this? Now, we learn how to answer this question by counting shillings in Swahili.
Let's learn how to say prices in Swahili. Try to say 9 shillings. Shilingi tisa. Shilingi tisa. Kenya uses the Kenyan shilling. The coins used include 1, 5, 10, 20, 40 shillings and a 50-cent coin, while the notes include 50, 100, 200, 500, and 1,000. In Swahili, the Kenyan shilling is known as shilingi. Most of the prices are stated in whole shilling amounts, as we can see in the following examples. 45 shillings, shilingi 45, shilingi 45. Are you ready to take a challenge? This one is longer. How would you say 199 shillings? Shilingi 199. Shilingi 199. That was pretty tough, right? But no need to despair. It still follows the same simple rules as we've seen before. But you can make it slightly simpler by leaving out the shillings, just by saying the numbers. 199. You will probably hear this in shops quite a lot. Now it's time for Medina's insights. Are you wondering why I didn't mention cents? Although the unit of Kenyan currency is made up of 100 cents, the usage of cents is pretty common. The old 50 cent, 10 cent, and 5 cent coins are now rarely used. Most of the prices are whole shilling amounts. Now you're ready for a shopping spree in Kenya. Want to invite your friends along with you to impress them with your fluent counting in Swahili? Learn how to ask your friends about their plans in the next Kiswahili kwa dakika tatu lesson. See you then. Tuonane tena. Hamjamboni, mimi ni Medina. Hi everybody, I'm Medina. Welcome to SwahiliPod101.com's Kiswahili kwa dakika tatu, the fastest, easiest, and most fun way to learn Swahili. In the last lesson, we learned how to talk about shillings. Can you still remember? In this lesson, we'll practice how to talk about your plans and ask others about theirs. For example, if a friend asks you, "What are you doing this weekend?" Let's get started. If you want to know what your friend is planning to do on the weekend, you can ask, "Una mpango gani wikendi? Una mpango gani wikendi?" Let's break it down. Una mpango is a declarative one-word statement that means you have a plan. In this word, u is the personal pronoun for you. Na stands for to have, and mpango is plan. Gani means what? Can you guess what wikendi means? The pronunciation of this word is a pretty big clue. If you guessed weekend, you're right. So all together we have una mpango gani wikendi? It's an easy and commonly used sentence, which is translated as, what are you going to do this weekend? What if you're not asking about this weekend? When you want to ask about another specific time, you just need to replace the word wikendi. Tomorrow is kesho. So you can also say, una mpango gani kesho? Which is, what are you going to do tomorrow? Or you could also put in a weekday, such as Jumatatu on Monday or Jumamosi, which is on Saturday. Okay, now you know how to ask the question, but how should you answer when someone asks you? Here is one way. Nitaenda kwa sinema. This means I'll go to the movies. Nitaenda means I will go. Kwa means to. Cinema is the easy one. It means movie theater. Now, it's time for Medina's insights. You have probably noticed that Swahili does not use prepositions in the same way as English. Instead, the one-word sentence mostly summarizes what the preposition might intend to say. However, this is not always the case depending on how it's used in a sentence. This might be a bit confusing at first, but with a little practice, you'll get the hang of it.
We will be mentioning examples over the next few lessons, so please keep them in mind. In this lesson, you learned how to talk about your schedule. Next time, we are going to learn how to use the verb kuwa, which means to be. Do you know how to say your nationality in Swahili? I'll be waiting for you with the answer in the next Swahili kwa dakika tatu lesson. Tuonane tena.
Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Swahili ebook before it's gone.